Nimevutiwa na ujenzi wetu mpya wa madarasa.
Tangia nilivyokuja mpaka kwa wakati huu tayari nimeona mabadiliko mengi sana. Kwanza leo nimefurahi sana. Kwanza tuseme kuanzia nilipofungua shule, sababu nimefungua shule tarehe 17. Nimefurahi sana kuja kukutana na madarasa sababu nilifunga shule niliacha ikiwa kwenye ujenzi. Haya nimekuta ameshakamilika, ambapo wadogo zangu wamekuja wamekutana na nini? Miundombinu mipya.
Kwa mazingira haya, ndoto yangu yani ni kuja kusoma kwa bidii, nije kuwa mbunge, ikiwemo hata rais. Yani kusoma kwa bidii, kama unavyoona kuna taa usiku, unaweza ukaja ukajisomea, ukakuta walimu ukaomba ukaja ukajisomea. Yani shule yetu imeboreshwa, umeme, maji, ni kweli nimependa.
Mimi nimependa kilichofanyika, nashukuru kwa sababu shule yangu kila mwaka inabadilika. Kutokana pia na huu mradi, haya madarasa mengine yamezidi kuboreshwa, maana my sisters and my brother who have finished last year, ambao ndo matokeo yao yametoka mwaka huu, niliona wakiwa wanasomea madarasa yale pale, kwa walisomea miundombinu ikiwa mibovu, hamna madirisha, hamna milango. Lakini sasa hivi kutokana na mradi huu, miradi mingine inanufaika. Kwa hiyo tumepata kimoja na vingine vikiwa vinaongezeka. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia muonekano wa darasa na wanafunzi walivyokaa vinavutiwa, hewa inaingia vizuri. Kwa hiyo kuna ile gas exchange, yani kila kitu kinaenda sawia kabisa.
Nilipokuja sikutarajia mazingira mazuri kama hivi unavyoyaona, kama vile tulipotoka. Yani kiukweli kule tulipotoka, yani hadi sasa hivi tulipofikia, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea madarasa haya na miundombinu hii.
Na ninachotaka nawasisitiza sana wadogo zangu, kwa sababu wameona haya yakiwa mazuri, wayatunze ili watakaokuja wanufaike nayo.
Nimependa, yani amazing.
Mama yuko kazini.